Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameidhinisha fedha na kutuletea vifaa. Vifaa vilivyonunuliwa ni vifaa vya shilingi 185,560,000 ambavyo viko humo ndani, ambavyo mwenezi amesema ni vizuri wananchi mkawa mnapata muda kama idhini ya kusanitize na kujipiga madawa itaruhusu. Kwa hiyo hilo tunamwachia daktari kwa mujibu wa protokoli zile za kidaktari. Lakini iko shilingi milioni 100 ambayo pia imeletwa kwa ajili ya kituo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ipo katika utaratibu wa kuleta vifaa vingine. Kwa haya na mengine mengi, hivi ninavyozungumza tayari Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha shilingi bilioni 6 ambazo zipo katika halmashauri yetu na wilaya yetu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo shule, majengo ya afya na shughuli zingine pamoja na majengo ya nyumba za watumishi wa halmashauri. Katika haya machache tunaomba tupelekee salamu zetu za asante sana, na sisi wasaidizi wake ambayo tuko huku chini tunaahidi kuchapa kazi kwa umakini.
Binafsi nitumie nafasi hii kukukaribisha sana katika jimbo la Wanging'ombe, kukukaribisha sana hapa Makoga. Hapa Makoga miaka 4 iliyopita hakukuwa na majengo ya kituo cha afya ambacho leo tunakiona hapa. Wananchi hawa walikuwa wanachukua kwenye zahanati ndogo sana, na kata hii ni kata kubwa, ina wananchi wengi na wachapakazi, kwa hakika walistahili kupata kituo cha afya. Nasimama hapa leo kipaumbele mbele ya wananchi hawa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta zaidi ya milioni 500 na kituo cha afya leo kipo, wananchi wameanza kupata matibabu hapa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki cha afya tayari kina miundombinu, kina vifaa tiba vya kisasa, kina vitanda vya upasuaji vinavyoweza kupanda na kushuka vyenyewe. Kuna kila aina vifaa tiba, ndugu zangu wa Makoga. Na mimi niombe kama mbunge wenu, niwaombe kuanzia leo, kama tuna mama mjamzito anahitaji upasuaji, shughuli zote tutamaliza hapa, hakuna kwenda Njombe wala Ikonda wala maeneo yote. Rais ameleta matibabu hapa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hao wa Makoga ni wachapakazi sana. Walianza kujenga jengo hili lililoko nyuma yetu kwa nguvu zao wenyewe kwa zaidi ya miaka 10. Na mimi nilipoingia na Dr. Samia Suluhu Hassan na madiwani wenzangu, tulimwomba rais akaleta milioni 500, na leo kwa sababu Mheshimiwa Waziri umetumwa na Mheshimiwa Rais kuja hapa Makoga kuwasalimia wananchi hawa, na mimi kama mbunge wao naomba nikuombe ukiondoka mfikishie salamu za shukurani, lakini kubwa zaidi utuombee fedha tuje tukamilishe jengo hili ili liweze kukamilika kama majengo mengine.
Hii ni kwa sababu Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza huduma ya afya Tanzania iwe kati ya huduma bora kabisa Afrika. Nachoambiwa na wataalamu, sina sababu ya kubisha. Sasa hivi katika eneo la Afrika ni nchi za Afrika Kaskazini, Misri, Tunisia, Morocco zinatupita na Afrika ya Kusini. Na nimeongea na Mheshimiwa Dr. Dugange. Huyu ni mheshimiwa mwanasiasa mzuri sana, alafu ni daktari mzuri kweli kweli. Si mnajua mjui? Nilimuuliza hivi ni kweli wanachoniambia? Akaniambia ni kweli. Ndio maana watu wanatoka nje sasa hivi kuja kutibiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tulichofungua hapa, mnachokiona hapa, mnachokiona kwenye kata zenu zote za tarafa hii ya Imalinyi, si ndio? Kwenye tarafa hii nachoona katika kata zote za Wanging'ombe, nachoona katika tarafa zote za Njombe, nachoona katika halmashauri zote za Njombe na mkoa wa Njombe, ndicho kinachofanyika katika tarafa zote hapa Tanzania, katika halmashauri zote hapa Tanzania, katika mikoa yote hapa Tanzania. Lakini zile hospitali zetu kubwa zinaendelea kuhakikisha kwamba huduma zilizo bora kabisa zinatolewa kwa Tanzania. Tumetumia fedha nyingi sana kupeleka watu India, na watu wasio na uwezo wamekufa, tumepoteza maisha ya watu chungu mzima hapa nchini. Huna uwezo wa kwenda India kutibiwa. Leo Huduma nyingi kama hizo zinatolewa Ocean Road hapa hapa Tanzania, zinatolewa Muhimbili hapa hapa Tanzania, zinatolewa Mloganzila hapa hapa Tanzania, zinatolewa Benjamin Mkapa hapa hapa Tanzania, zinatolewa katika hospitali zetu za rufaa za mkoa. Kwa kweli lazima nirudie tena, na hii ni kazi yetu kubwa ya huduma ya afya alianza Mwalimu Nyerere. Najua muda sio mzuri, niwakumbushe historia kidogo, labda mtajua. Wakati tunapata uhuru, hospitali pale Sewa Haji Muhimbili ilikuwa ndio hivyo tena, haina chochote cha maana. Mbeya hakuna hospitali ya kuweza kuwa ya rufaa, hakuna hospitali ya kanda ya mkoa. Mwalimu Nyerere ndio aliwafuata hata viongozi wa dini, tengenezeni hospitali moja pale Mwanza Bugando, tengenezeni KCMC. Ndio mwanzo tumeanza hivyo. Leo serikali yetu inajenga kila mkoa kwa fedha za wananchi bila hata kuwachangisha kwa bambua. Kwa kweli, kwa kazi inayofanywa na serikali tangu tupate uhuru ni kubwa sana, lakini kwa kazi inayofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu achukue hatamu za nchi, kuongoza, kutoa huduma za afya, kuokoa maisha ya watu, kwa sababu watu wengi wanapotea wakati huduma sio nzuri. Kwa kazi anayofanya, nasema tunakwenda kwenye uchaguzi mwakani, nasema mkataa chema, mnanisikia? Mkataa chema. Tukimwacha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayofanya, tunakuwa tunachagua nini sasa? Kwa kazi inakuja hapa, vifaa vinakuja na bado naambiwa vinakuja vingine, na nakubaliana na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Mwansasu kwa kibali cha daktari wetu. Yule daktari wetu ametembeza kule, namshukuru sana. Kama watu wanaruhusiwa kuingia, waingie waone vifaa vilivyomo mle. Vingine tulikuwa tunaviona tu kwenye television, ukiangalia sinema kwamba mtu mgonjwa anafanyiwa upasuaji. Leo viko pale, hali ya usafi ni hali ya juu sana. Na kwa mbunge wetu Mheshimiwa Dugange, mimi nitakusemea tu, nakusemea tu kwa sababu nakufahamu. Mimi nakaaga bungeni na kuona unavyojibu maswali. Unajibu maswali kila eneo la Tanzania. Hicho kichwa chako kina kompyuta au kina nini? Yes, mnamsikia? Anaulizwa swali Rombo atajibu, tarafa gani atajibu. Yale maswali ya nyongeza hayajui, anashtukizwa mle mle. Mimi sijui. Mheshimiwa Dr. Dugange, uwezo wako wa kuelewa sekta ya afya ndani ya TAMISEMI sijui umepata wapi. Ni Mwenyezi Mungu tu amekujalia. Tunaomba Mungu kwanza.
Kichwa hicho, kichwa hicho.
Mimi binafsi kwa sababu na wabunge wenzako wote nakwambia ukweli tu, tunaongea, tunakuombea Mungu sana, na tunamshukuru rais wetu kutuwekea naibu waziri kama wewe, kwa sababu unatembea kila mahali. Rombo umefika, hakuna mahali hajafika. Alafu unajua matatizo yetu yote na unapambana kuyatatua kwa kushirikiana na waziri Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Tunamshukuru rais kutuletea Mheshimiwa Dugange. Tunamshukuru Mungu kumpa uwezo wake mkubwa. Tunawashukuru wana Wanging'ombe kwa kumchagua Mheshimiwa Dugange.
Mitano tena, yani huyo
Sasa mtatuangusha? Mtatuangusha? Atashinda tu. Kwa hiyo tunakuombea Mungu na kila la heri. Tunasema Mheshimiwa Dugange, sema kazi iendelee. Mheshimiwa Dugange,
kazi iendelee.
Hata mwakani wa uchaguzi Mheshimiwa Dugange, Dr.
Kazi iendelee.
Samia mitano tena. Dr. Samia mitano tena.
Mitano tena.
Kwa hiyo nalimalizia tu ndugu zangu, labda nimalize kitu kingine. Mafanikio yote yanatokana na umoja, amani, mshikamano wa taifa letu. Tutunze, tulinde kama mboni ya jicho. Nchi yetu ina umoja. Akija Dugange Rombo, akienda Nkasi, akienda Bukoba, anapokelewa kama Mtanzania. Sisi tunaangalia viongozi sio kwa kabila, sio kwa dini, sio kwa jinsia, tunawapima kwa maendeleo. Uongo kweli jamani? Ni kwa sababu tunaona nchi nyingine wanapima viongozi kwa kabila lao, wanapigana, wanapiga matai. Tunaona nchi nyingine wanapima viongozi kwa dini zao, wanapigana, wanapiga matai. Tunaona nchi nyingine wanapima viongozi kwa jinsia yao, wanapigana, wanapiga matai. Hapa Tanzania haijalishi dini yako, haijalishi jinsia yako, haijalishi kabila lako, inajalisha tu kama unatuletea maendeleo. Na Dr. Samia Suluhu Hassan anatuletea maendeleo na chenji imebaki. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo mwakani wakati wa kuchagua rais, Tumchague kwa kumpima tu kituo cha afya hiki. Angalia VETA amezungumza Mheshimiwa Dugange, lakini nikukumbushe Mheshimiwa Dugange, 2022 wakati Mheshimiwa Rais amesimama hapo Wanging'ombe, ulisimama, ulikuwa nafasi ya kuongea, ukamwomba Mheshimiwa Rais, watu wa Wanging'ombe vijana wanahitaji ujuzi, wanahitaji waweze kuajiriwa na kuajirika, na kuomba Mheshimiwa Rais tujengewe chuo cha VETA hapa. Nimeshaongea na Profesa Mkenda, lakini nakuomba wewe utoe maelekezo. Alitoa maelekezo pale pale. Uongo kweli? Kwa hiyo hata VETA mnayoiona hii, sisi ni watekelezaji wa vision ya Rais. Alisema elimu yetu iwaletee vijana wetu ujuzi. Sasa mengi tutazungumza mbele ya safari. Nachosema tu, umoja, mshikamano wa nchi yetu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Hilo ndio jukwaa linalotuwezesha kujenga vituo vya afya, ndio jukwaa linalotuwezesha kujenga hospitali za wilaya, ndio jukwaa la hospitali za rufaa, ndio jukwaa la kutoa huduma za afya bora ambayo inasababisha watu wanatoka nje kuja kutibiwa hapa nchini. Tusisahau hilo. Na katika uchaguzi wa serikali za mitaa tusisahau kujiandikisha kwenda kupiga kura. Mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo sichelei kusema mkienda kuchagua, chagua chama gani? Chama gani? CCM oye! Asanteni sana kunisikiliza, asanteni sana.
Yaani mimi kwa kupata huu mradi tumefurahi sana wananchi wa Makoga, maana tulikuwa tunapata tabu, tunatoka hapa mpaka Ikonda. Kwa hiyo yani mlivyotupunguzia hii, yani kwetu ni nafuu sana. Na hata wahudumu wetu wauguzi hawa wanatujali, hata ukija hapa usiku wanatujali sana. Kwa hiyo ni sisi cha kusema tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Nani Samia huyu kwa kutupa huu mradi au kutupa hiki kituo cha afya, maana ametupunguzia adha kubwa sana. Kwa sisi tumefurahi sana, hata mama wajawazito nao wanajaliwa sana, wanapata huduma kwa wakati.
Kwa kweli kupitia huu mradi, kwa kweli tunamshukuru sana mama, kwa sababu toka mwanzo tulikuwa na zahanati ndogo imejengwa hapo nyuma, ndio bado, lakini tulikuwa tupate huduma, tukawa tunatoka hapa kwenda Ikonda, vinginevyo Kibena. Lakini baada ya kuletewa kituo cha afya, huduma tunazipata hapa 95%. Kwa kweli tunamshukuru sana.